Uko busy na simu sana.
Sawa. Haina shida. Nimeweka. Ehe, kuna kitu nimekumbuka. Unajua tarehe 6 mwezi wa 3 ni birthday yangu.
Wow, mbona hujawahi kuniambia?
Sasa ndio leo nimekwambia.
Okay, sijali, nitakufanyia kitu.
Wow.
Samahani, sijui niwasaidie vinywaji gani?
Mimi naomba savana ya baridi kama ipo. Yeah.
Kaka.
Kwa sababu naye pia akaagiza savana, na mimi nitie savana baridi.
Okay. Kwenye upande wa chakula maana tuna vyakula pia.
Chakula.
Hapana, chakula baadaye.
Ete. Okay, karibuni.
Asante.
Haya.
Nachokunywa mimi?
Nakunywa na mimi. Na nachokunywa mimi?
Nakunywa na mimi pia.
Wow. Pacha sasa. Mpenzi wangu Abi. Yaani ninapokuwa na wewe nina enjoy sana yani.
Mimi pia nakumisi sana. Sasa unajua mambo mengi.
Sababu wewe ndo malkia wangu. Hata wakati mwingine ninapoitazama sura yako, hata mimi moyo wangu unapata faraja kubwa sana. Moyo wangu unafurahi.
Haunishindi mimi.
Wow, nitashukuru. Nitashukuru sana mpenzi wangu Rachel. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Umesema nani? Who is Rachel?
I'm sorry, nimekosea. Kwa Rachel ni dada yangu. Ujue dada yangu nampenda sana. Wakati mwingine jina lake limenikaa sana katika ubongo wangu.
Hujui kuniambiaga lakini habari za dadako. Hebu angalia SMS. Dadako. ETUTU dadako huyu. Nakuuliza si dada huyu? Na Mungu alivyokuumbua ukaituma kwangu hii SMS.
Nisikize mpenzi wangu.
Siwezi kukusikiliza kwa chochote. Nimelifuatilia hili jambo kwa kina na nilijua ipo siku utakiri kwa mdomo wako. Leo unaniita ni Rachel. Mimi leo ni Rachel, si ndio? Alafu unaniongopea eti dada yako. Una taibu. Alafu mwisho wa siku eti unaniambia nisamehe.
Habiba, wewe ni mpenzi wangu na nakupenda sana. Wewe ndo malkia wangu. Sijajua ni kitu gani ambacho kimenikumba mpaka nikajikuta naporomokea huko. Lakini sisi ni wapendanao
Kweli.
na mapenzi yetu ni ya muda mrefu sana.
Na Rachel.
Kitu kidogo kama hicho, Abi, mimi najua nimekosea na mimi ni mwanamume na nakiri nimekosa. Please, I'm sorry. Ninaomba unisamehe Habiba.
So umeona Rachel ni bora, si ndio? Umesema tamaa. It means bado una tamaa na utaendelea na tamaa, si ndio?
Hapana, usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Siwezi kuwa na mtu wa design yako. Siwezi kuwa na mtu mwenye tamaa. Muda umeenda, umri umesonga. Tukae tufikirie mambo ya msingi. Unaniambia masuala ya tamaa. Sikiza ETUTU, sitakuja kukusamehe. Endeleza hizo tamaa zako.
No, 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 naomba unifichie hii aibu.
Hivi haujisikii vibaya?
Please, nakuomba.
Umenipotezea muda, yaani muda wangu mwingi nimetumia nikiwa na wewe ETUTU. Ni miaka mingapi mpaka sasa?
Mwanamume mimi, nafikia stage naomba msamaha. Naomba unisamehe.
Mwanaume. Kwa hiyo ndio umetaka kuonyesha wanaume wako kunichanganya mimi na huyu Rachel.
Hapana. Sivyo hivyo, sivyo hivyo unavyofikiria. Kwani hutaki kunielewa?
Endelea na Rachel na umtafutie mwanamke mwingine mtakuwa wawili watatu.
Abi.
Umenipotezea muda wangu. Ningefanya mambo mengine ya msingi, huenda ingekuwa na mtu mwingine tofauti na wewe. Nashukuru ETUTU, tutakuja kuonana siku nyingine.
Abi. Kwa hiyo savana ambayo tumeagiza. Ha.
Samahani kaka, kuna nimesahau kidogo. Samahani. Sijui mlisema mmeagiza vinywaji gani vile, maki nimesahau, maki moto sana umenipiga mpaka nimesahau.
Abi.
Hicho kinywaji hatuna.
Kitu gani? Kuna Savana na Mirinda, si ndio umesema?
Samani. Samani, nimepata dharura. Samani kwa kusumbua. Naomba usiniletee tu hivyo vinywaji. Nimepata dharura.
Au kweli alikuwa na hela au?